Chama cha walimu wilaya ya Nzega mkoani Tabora kimetishia kutangaza mgomo na kuandamana endapo serikali haitalipa malimbikizo ya mishahara ya walimu tangu mwaka 2011 pamoja na kupandishwa madaraja, hali inayokatisha tamaa ya kufanya kazi kwa kujituma. Halmashauri za wilaya ya Nzega na mji wa Nzega kwa pamoja zinakabiliwa na deni la walimu zaidi ya shilingi milioni 700 za tangu mwaka 2011. Mustafa Kapalata ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Wakiwa na nyuso za simanzi, huzuni, hofu yao ni kutopata stahiki zao. Wanaona suluhu ya madai hayo ni mgomo na maandamano endapo hawatalipwa.
Serikali inayoondoka iliahidi kuacha imelipa madeni ya walimu. Sisi tunataka hivi, kabla Kikwete hajaondoka madarakani, tulipe mapunjo yetu, vinginevyo tugome. Tunataka mapunjo kabla rais hajaondoka.
Kwa mimi niseme tu, ifikapo mwisho wa uongozi wa Jakaya Mrisho Kikwete, kama hatujalipa madai yetu, na sisi pia mwishoni tuseme tu mwisho wa mwezi huu, japo tunaenda kwenye uchaguzi, tugome, na mgomo huo ni mgomo endelevu, ni mgomo ambao sio wa kusita, lakini mgomo huo utawezekana endapo chama cha walimu kimejizatiti na kimejipanga kutetea na kusimamia maslahi ya walimu.
Neno mchakato mchakato limeonekana kuwachosha walimu hawa kutokana na kutoona utekelezaji wake.
Kila siku tunapata majibu kama haya haya kwamba wakubwa tunalichukua, tunalifanyia mchakato, subirini, baadaye kidogo tu, yaani muda mfupi tu mtalipwa.
Wakurugenzi wa halmashauri ya mji na wilaya walikuwa na wakati mgumu katika kutoa ufafanuzi dhidi ya madai ya walimu na kuahidi kuyafanyia kazi.
Watu wote wanadai. Hebu tunaotusikilizane sasa. Tatizo hili tumeliona ni tatizo kubwa, na sisi tunaahidi swala la mapunjo ya walimu wa Nzega kwenye halmashauri zote mbili, halmashauri ya wilaya na halmashauri ya mji, tunalichukua na tunalifanyia kazi, na ninawaahidi mimi nitalibeba. Sawa? Tunaelewana walimu?
Licha ya ufafanuzi huo, msimamo wa chama cha walimu ukabaki pale pale, kuazimia kutangaza mgomo na maandamano muda wowote na kuonya walimu watakaokiuka maagizo.
Tumeazimia, nikitangaza mgomo ni maazimio ya kikao cha leo, sio kwamba nitakuwa nimetunga mimi mwenyewe kutoka kichwani. Tumeazimia tutagoma ikifikapo mwisho wa uongozi wa rais aliye madarakani, kama tutakuwa tunalipa mafunzo yetu, madai yetu mbalimbali, tunagoma. Ni maazimio ya kikao. Nitashangaa sana na nitaomba tuwasiliane, tukitangaza mgomo, mwalimu mwenye kiherehere akaingia darasani kufundisha.
Mustafa Kapalata, Star TV, Nzega,